Ukitumia nishati isiyo safi kama kuni, moshi mwingi, na tunafahamu majiko mengine yanakosa hewa. Kwa hiyo unakuta watu wanapata madhara ya macho, lakini wengine mifumo ya upumuaji kwa sababu ya moshi mwingi wakati wa kutumia hii nishati isiyo safi.
Mapumuaji, mapafu.
Tukiondokana na ile nishati chafu, unaweza ukaona kwamba tunaweza ukatumia sufuria ambayo inaweza kutumika pia kama hotpot.
Ndiyo.
Sufuria inatoka jikoni, hiyo hiyo ina uwezo wa kufika mezani na mkapakua chakula mkala, hakuna yeyote atakayekaraishwa kwa sababu hakuna masinzi. Katika utumiaji wa nishati safi, kila aina ya chakula inawezekanika kuandaliwa. Kama hivi tumeona, nimeweza kupika chakula cha kawaida kwenye jiko la kawaida ambalo ningeweza pia kupika wali, naweza kupika ugali, naweza kupika makande, naweza kupika maharage, naweza kupika chochote kwenye jiko hili la gesi.
Ndiyo. Ndiyo.
Lakini jiko hili la gesi hapa chini kuna option ya kutumia umeme, oven sasa.
Ah, oven sasa.
Kwa hiyo hapa chini ukifungua unaweza ukaoka vitu.
Tena pana tayari.
Kwa hiyo unaweza ukaoka nyama, unaweza ukaoka keki, unaweza ukaoka mkate, chochote kile unachotamani kukioka.
Keki. Mkate. Unachojisikia. Ndizi.
Samaki. Sasa hivi pia kwa sababu ya afya tunaangalia namna gani ya kula vyakula vya kupunguza mafuta. Kwa hiyo katika kuchoma choma ile unaweza ukatumia hapo na kila kitu kikaenda vizuri ya umeme.
Ndiyo. Hapo yanakuwa ya umeme.
Lakini pia hapa tunaweza tukaona kuna jiko ambalo sasa tunatumia ule mkaa wa mkaa mbadala.
Ule mkaa mbadala ule.
Mkaa mbadala hapo tunaweza tukatumia hilo jiko ndo maalum kwa ajili ya mkaa mbadala, na linakuonyesha temperature kama unataka huyo kitu unachokitengeneza hapo, kama ni kuku wa kuchoma, kama ni mbuzi, ni ng'ombe, nyama aina yoyote ile.
Ili hapo. Na linajiseti kabisa na mnaona hapa inakuwaje. Temperature ngapi?
Kwa kama unataka joto labda la asilimia sentigredi 60 unaweza ukaweka pale.
Ukaset pale.
Kama unataka joto la asilimia 80 ukaweka pale. Una haraka sana na hicho kitu chako kinaiva kwa haraka, maana ukiweka moto mkali madhara yake ni kule ndani ya nyama unakuta haiivi vizuri.
Inakuwa hivi. Kwa hiyo taratibu.
Kwa hiyo taratibu, ili moto uweze kufika ndani na kila kitu kinakaa vizuri.
Pika kisasa na nishati safi ya kupikia.